Pamoja na kuwa binadamu ni binadamu, kuna uzuri anao lazima mtu binadamu unapofanya uzuri na kuna ubaya ambaye unaifanya, kwa sababu sisi sio kama Mwenyezi Mungu, sisi ni binadamu, lazima tunakosea. Lakini ukiangalia kwa yale ambaye aliyafanya yeye Gaddafi, ina maana kwamba anapenda dini yake sana huyu, na anashikamana kwa dini sio kama wengine, kwa sababu kwanza ni rais ya nchi, na ya pili yeye ni kama imamu ya imamu. Ina maana kwamba yule ambaye anaongoza mambo za dini, alikuwa akiongoza dini na akiangalia kila Muislamu kama ni ndugu yake na kama yeye ni kiongozi wa dini. Alikuwa akiongoza dini na akiangalia kila Muislamu kama ni ndugu yake na kama yeye ni kiongozi wa dini. Pahala popote kwa nchi ya Afrika anapofika, lazima anaona kwamba Waislamu kwa ile nchi awawe kwa wema, kwa uwezo ambaye Mwenyezi Mungu alimbarikia nacho. Vile uliona kwamba Uganda, alipofika Uganda akaweza kutujengea msikiti ambaye ni wa pili kwa ukubwa kwa nchi ya Afrika. Ya kwanza ni Morocco na ya pili ndio huu. Hata kwa nchi yake mwenyewe Libya hakujenga hivyo, kwa mapenzi aliyopenda, anayependa naye Uislamu na wandugu wake Waislamu kote tu, kwa sababu sio Uganda peke yake. Pahala popote ambayo utakapokwenda nchi ya Afrika ukauliza Gaddafi ni nani, kila mtu anamjua kwa uzuri, sio kwa ubaya wake. Sasa Gaddafi alipotujengea hiyo msikiti, uangalie ukubwa wake, kwamba kuna juu pale kuna msikiti kubwa ambaye tunaitumia kwa swala za Ijumaa na swala ya Idi, salatul Idi tunaswalia pale, lakini utaona inachukua takriban watu 5,000 Waislamu 5,000 inajaa pale. Ni jambo ambaye hatuwezi kumsahau kwa haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia uzuri wa mtu lazima mtaje. Sasa yeye hizi ya tatu, sadaqatul jaria. Sadaqatul jaria ni kama hivi tena alivyojenga yeye na Waislamu wanafaidika ndani, basi hii ni sadaqatul jaria ambaye haishi mpaka nyumba yenyewe iporomoke. Sasa hivi ndivyo uzuri wa Colonel Gaddafi. Colonel Gaddafi tabia yake wachache tu duniani ndio walioshika. Hapa alituahidi sisi kama Waislamu wa Uganda kutujengea university, chuo kuu inaitwaje, inaitwa Islamic Call University College. Ukiona pale kwa ile ujenzi pale, hiyo ni ujenzi ya Islamic Call University College. Lakini kabla ya kuitekeleza haya, basi alipatikana na tatizo ya kuuliwa na watu wake, lakini ndio hali iliyo. Na tunamwombea kila la heri, Mwenyezi Mungu awape, ampatie jana, ampatie kila la heri na pamoja na jamaa zake, Mwenyezi Mungu awapatie heri.